Naam, karibu. Leo msanii Diamond Platnumz ameweza kushare posti akiwa anawafahamisha mashabiki kwamba yeye pamoja na wanaye wanafanya vizuri sana huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni mtandao wa Spotify ambao Diamond Platnumz ameweza kutoa orodha ya nyimbo 10 ambazo ziko streamed song katika huu mtandao wa chati Tanzania, kuweza kuonyesha kwamba ngoma hizo zote ambazo ameorodhesha hapo ni ngoma za kwake yeye pamoja na watoto wake ambao wameweza kuwalea katika lebo ya WCB. Hapa ameweza kuandika namba 1 Tetema, rayvanny amemshirikisha Diamond Platnumz ambayo ikiwa ina streamed milioni 41, na nyimbo ya pili ni ya Commando ambayo ni ya Mavokali ina milioni 21, na ya tatu ni ya African Beauty ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitoa miaka ya nyuma akiwa amemshirikisha msanii kutokea huko nchini Marekani ambaye ni Omarion ambayo ilikuwa ina viewers milioni 16. Na nne ni Inama ambayo Diamond Platnumz ameshirikisha Fally Ipupa ambayo ina streamed milioni 11, na namba 5 ni nyimbo ya Single Again ya Harmonize ambayo ina streamed milioni 10, na namba 6 ni Jeje ya Diamond Platnumz ambayo ina milioni 9. Namba 7 ni Amapiano ya Shu, nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo imemshirikisha Mchelei ambayo ina viewers milioni 8. Namba 8 ni ya Marry You ambayo Diamond Platnumz aliweza kumshirikisha Neo miaka ya nyuma ambayo ina streamed milioni 7. Na namba 9 ni nyimbo ya Wa ya Diamond Platnumz ambayo imemshirikisha Koffi Olomide ina streamed milioni 6. Namba 10 ni nyimbo ya Enjoy ambayo ni nyimbo ya Jux amemshirikisha Diamond Platnumz ina viewers milioni 6. Inaonyesha kwamba msanii Diamond Platnumz kuweza kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, haswa katika mtandao wa chati Tanzania ambao leo umeweza kutoa orodha ya ngoma 10 ambazo zimekuwa most streamed song mwaka huu 2024. Na hapa Diamond Platnumz akaweza kuandika hashtag baada ya kuweza kushare hii posti, akawa ameandika kwamba Simba na wanae, kwamba Simba na wanae, kuonyesha kwamba mambo mazuri yanakuja zaidi mwaka 2024. Na ya Diamond Platnumz alikuwa ameweza kupostiwa katika mtandao wa Times Digital picha hiyo ambayo iliweza kumuonyesha yeye pamoja na Rayvanny na Harmonize wakiwa wameandikiwa maneno haya kwamba Diamond kinara wasanii wenye stream nyingi Spotify. Chini akiwa ameandika ujumbe unaosema kwamba good is good 2024 we are coming more harder, kwamba kuonyesha mashabiki 2024 wanakuja na makubwa zaidi kuweza kuungana kwa pamoja wasanii hao watatu wa Diamond Platnumz ambao waliweza kutoka katika lebo yake ya WCB kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Tutegemee makubwa zaidi kuweza kufanyika mwaka huu 2024. Hayo ambayo yameweza kutenda katika mitandao ya kijamii, pia hata katika mitandao mbalimbali huko Instagram, katika mitandao mbalimbali imeweza kupostiwa picha Platnumz na Harmonize. Pia Diamond Platnumz aliweza kuposti ile picha yake ambayo aliweza kuonyesha hapo mwanzo. Pia Harmonize na yeye akawa ameweza kuposti huo mtandao wa chat Tanzania kuweza kumjibu Diamond Platnumz na kuonyesha ngoma yake ya Single Again kwamba ilifanya vizuri sana. Pia ameikubali ngoma ya Show ya Diamond Platnumz. Hii inaonyesha kabisa upendo mkubwa ambao umeendelea kutawala miongoni mwa hawa wasanii wakubwa hapa Tanzania kuweza kushirikiana kwa mwaka huu 2024. Pia hapa Rayvanny aliweza kutani akawa ameandika ujumbe huu unamuhusu Diamond Platnumz kuweza kumwagia sifa kede wa kede bosi wake huyu wa zamani, na aliandika hivi: ulicho nacho wewe mtu mwingine hana, ila kwa kuwa unatamani cha kwake kamwe hutoona nguvu ya ulicho nacho. Akawa ameweka emoji ya chui. Diamond Platnumz akaenda kumcomment pale akasema kwamba big up fact, kwamba big fact, kuweza kuonyesha ishara kwamba amekubaliana na usemi wa Rayvanny, na hii ni kuonyesha kwamba upendo mkubwa bado umeendelea kutawala miongoni mwa hawa mastaa wakubwa Diamond Platnumz pamoja na watoto wake hao wawili ambao sasa wanafanya vizuri sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, pia katika game ya muziki wa Bongo Flava, Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Rayvanny. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza rasmi ujio mkubwa wa Diamond Platnumz katika mwaka huu 2024 kuweza kuwafurahisha mashabiki kuungana kwa pamoja yeye pamoja na watoto wake ambao wameweza kuwalea katika lebo ya WCB ambaye ni Rayvanny na Harmonize. Hatimaye kwa sasa wanaungana pamoja kuweza kutoa collaboration kubwa ambayo itafanya vizuri sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.